Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Naomba utawale, unitumie Mungu wa mbinguni, maana mimi ni chombo. Kipindi hiki naomba katika jina la Yesu ukasuke na kuharibu kazi yote ya Shetani, ukatawale katika roho, ukaokoe katika roho, nami nihubiri katika Roho Mtakatifu. Tasema ni asante. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo, ili injili hii ifikie wengi na kuwaokoa na kuwapa tumaini. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kwa neno la leo kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, First Kings chapter number 3 verse 1 up to 15. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. 3:1. Huyo Suleiman akafanya ujamaa na huyo Suleiman akafanya na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi, hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Pili, ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwepo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Tatu, Suleiman naye akapanda akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Nne, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sita, Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemuwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Saba, na sasa ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia. Nane, na mtumwa wako yu katikati ya watu wengi uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Tisa, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu hako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? 10, neno hili likawa njema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. 11, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. 12, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema, na tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. 13, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. 14, nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. 15, naye Suleiman akaamuka na kumbe ni ndoto, akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano La Bwana. Akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili katika kitabu cha Wafalme inasema kuhusu Sulemani, vile alipewa ufalme na vile aliongoza. Biblia imesema jambo hapa katika mstari wa kwanza. Sote tuzingatie hapo kwanza, katika mstari wa kwanza katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura 3, ambapo imesema Suleiman akafanya ujamaa kwa binti Farao, akaoa huko, na alipooa akatoa huyo bibi kule akampeleka mpaka mjini kwa baba yake. Kutoka hapo maandiko imesema akajenga nyumba yake. Mnisikize vizuri. Kutoka hapo akajenga nyumba yake, na akajenga nyumba ya Bwana, na akajenga ukuta uliozunguka Yerusalemu. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alipochukua ule ufalme, Biblia imesema alichukua bibi kutoka kwa Farao na akampeleka kwao. Nashangaa siku hizi unakuta watu wameoana miaka 10, hajui huyu bibi kwao ni wapi. Anamwambia ukiteremka, kama ni watu wa Western, ukiteremka ukifika kule town Kakamega, unaenda Sigalagala, unageuka hivi, unauliza kwa kona, chifu wa zamani, hapa ndio kwetu. 10 years mnakaa hapa town. Bwana asifiwe. Hiyo ni kifungo na hiyo ni uongo mtupu, hiyo sio ndoa. Yeye ndiye akamilika katika Bwana, alipeleka huyu bibi kwa baba yake kwao, kamwambia hapa ndio nyumbani, na hakuwa na nyumba. Kwa hivyo ukiona unaambiwa hatuendi nyumbani kwa sababu hakuna nyumba, Sulemani alikuwa na nyumba? Simesemekana walifika hadi akajenga. Mupeleke huko, hata kama ni jikoni huko, muingie, mwanze hapo. Na bibi wazuri ni wale wa kuambia wasee wao hapa town, tuende nyumbani niona kwenu. Hata kama ni kwa nyasi tuingie, hata kama ni kwa jirani unionyeshe kwenu ni hapa, tuingie, ndio tuweze kujenga. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Lakini ukiambiwa hakuna nafasi, ukiambiwa kwetu warogi ni wengi, kwani hapa town hakuna warogi? Hiyo ni uongo wa mchana na utadanganywa. Hapa Biblia imesema akampeleka nyumbani kwa baba yake, akajitambulisha, si kijana tena, yeye ameoa, mke ndio huyu, akaanza kujenga nyumba. Bwana asifiwe. Ikaitwa ndoa na Bwana akaonekana mahali pale. Lakini hii kukaa town, alafu unampea mambo na wewe unakubali mambo, unakaa, alafu baadaye utaingia kanisani na useme, mtumishi wa Mungu, niwekelee mkono tubarikiwe. Hiyo baraka mtabarikiwa, mjenge nyumba ama mnunue mahali mjenge, lakini kwanza kwenu ni wapi? Uliza mwenzako, kwenu ni wapi? Muulize tena, kwenu ni wapi? Muulize tena, nyumbani ni wapi? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasidanganyane. Bwana apewe sifa. Na bibi yule ameolewa, katika Methali 14 inasema yeye ndiye anajenga kwake akiwa mwerevu, ama yeye ndiye anaweza bomoa. Kwa hiyo mzee uvumilie. Ukiona mama anapiga kelele anataka mjenge nyumbani ama muende nyumbani, ukubali. Huyo ndio bibi. Makofi kwa bibi kama hao. Yes. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaongoza vizuri, akajenga nyumba, na baada ya hapo akajenga nyumba ya Bwana. Alienda step by step, na akajua katika ufalme wake kuna adui wanaingia mji wa Yerusalemu, akawajengea ukuta, hakuna kupita hapo tena. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alipooa bibi, kaongezwa akili ya kufanya vitu zingine. Siku gani wewe uliona mzee ananunua vijiko? Hata anajua ni ngapi inatakikana nyumbani.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mzee mzuri, kama unaenda shopping, enda na mama. Kuna vitu vingine wewe hujui. Mnaonaje? Lakini wewe uende ubebe peke yako, unaenda wapi? Wewe ni bachelor. Bwana asifiwe. Biblia imesema akajenga ukuta, akajenga nyumba yake. Watu wakipita wanasema pale ni kwa fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Jenga nyumba kulingana na uwezo wako, iitwe kwako katika jina la Yesu. Aibu ndogo ndogo itaisha. Na ndio naona ukitembea kule nyumbani kama huna nyumba, mahali unaenda kulala, unajua mwenyewe atakuonyesha aibu ndogo ndogo. Hiyo siwezi kuomba hapa niseme ni shetani. Wewe ndio ulichelewa. Bwana asifiwe. Unajua mwenye nyumba anaweza kukuambia muamke mapema, mimi naenda safari. Utaamuka maana si kwako. Na hatuwezi kulaumu mwenye nyumba, anataka kukufanya hivyo ili uchenge. Bwana asifiwe. Leo kama sio barabara ilipita hapa ningekuwa nahubiria hapa. Unaona leo niko pande hii. Bwana asifiwe. Hakuna jambo inaweza fanywa bila sababu. Mungu wetu ni wa mpango, na wale tumeokoka sisi, lazima sisi pia tuwe watu wa mpango. Vile Paulo alisema, mnifuate kama vile na mimi namfuata Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alipomaliza hayo mambo yote, yeye Mungu akampa hekima na maarifa na busara, na akasema kule kunatolewa dhabihu, kule kunatolewa matoleo, ni mahali pachafu, si pahali pazuri, akuja chengwa nyumba ya Bwana. Biblia imesema akiwa mfalme, yeye aliyekuwa na mcha Mungu akaenda mahali pale na akajenga nyumba ya Bwana. Haleluya! Alipojenga nyumba ya Bwana, Biblia imesema akaenda akatoa sadaka za kuteketezwa. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe. Juu ya ile madhabahu. Unajua kuna watu hawaelewi madhabahu hata leo, lakini nisikize upate kuelewa ili uishi salama. Bwana asifiwe. Yeye katika yale madhabahu, Biblia imesema akatoa dhabihu, akatoa sadaka za hatia na kuteketezwa pale, akamshukuru Mungu. Kwa nini? Ili ile kanisa itakasike. Watu wakiingia pale na shida zao mbalimbali, wakiomba Mungu ili Mungu aweze kuitika, maana kumetengwa kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Mungu aonekane. Haleluya. Wale mnahamia nyumba, hata kama ni saa town, wewe unaenda unahama, ujui mwenye alikuwa anaishi hapo alijenga madhabahu gani. Sasa ukiingia pale hata uone unaenda wapi, unaanza kuchanganyikiwa. Kuna nyumba unaweza ingia ambayo iko na madhabahu nyingine wewe hujui, uvutwe hata kazi, ugonjeke hata ushangae, hata usiku unaota unakimbizwa, unasema tu ni ndoto ya kawaida. Lazima ufikirie hapa ni madhabahu gani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuelewe madhabahu yako na kibali gani, na ndio maana tumekuja leo tufanye kama Suleiman ili tubarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye alipotoa ilibidi Mungu amuonekanie. Roho wa Bwana akashuka katika ndoto na akampa maagizo kwamba nimesuka leo, omba chochote utakalo utendewe. Omba chochote. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho hivi, katika ulimwengu wa roho, wengi wangesema hivi watu wote maadui zangu wakufe, na wangekufa, kwa maana aliambiwa omba chochote utendewe. Bwana asifiwe. Lakini yeye kwa sababu ya ile hekima akasema, mimi ni mtoto mdogo, munisaidie. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yeye akaelewa na akasema, mimi ninaomba kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, nimepewa ufalme, sijui kuingia, sijui kutoka, na sijajua kuhukumu. Mungu nifanyie fadhili vile ulimfanyia baba yangu Daudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaomba na akasema apewe hekima na apewe akili. Hii inatuonyesha nini? Mtu mwenye anamcha Mungu lazima apewe hekima, wisdom. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo akaomba na akasema nipe hekima na akili ili niweze kuongoza watu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anaweza. Yeye ni mwenye neema. Yeye ni mwenye huruma. Yeye sio mwepesi wa hasira. Anajua kutenda mapenzi yake. Angepewa hekima kama angekanyaga madhabahu. Angepewa hekima kama angeenda atoe zile sadaka za hatia kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hizi roho ukizitaka usisinde, itabidi ukanyaga madhabahu. Umsimamishie Mungu dhabihu na mwambie Mungu nimekuja. Bwana asifiwe. Unajua zamani sikuwa najua, niliongea vibaya sana kwa wale wahubiri wengine. Zamani kabla sijaokoka vizuri. Nagonga pombe kidogo naingia kanisani, hata sisikii wanasema nini. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu unitoe hapa. Unajua wengine mnaokoka mnaficha ficha dhambi, itakaa kwako. Iseme itoke katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hiyo hali, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, nilipoamua ili niombe neema kwa Mungu, ili ile pepo ya ulevi inanizuia nisiweze kuyatenda mapenzi ya Mungu iweze kuondolewa. Ilibidi wakati wale wahubiri walikuwa wanasema mambo ya madhabahu na kutoa sadaka na dhabihu, naona pengine hii watu wanataka sadaka. Lakini nikaona huyu mtu si maskini, naona anatembea na gari, anakaa smart. Ngoja nifuatilie hii mafundisho. Bwana asifiwe. Nilipofuatilia maombi ikaombwa, nikaamini. Mnisikie vizuri hapo, nikaamini. Hakuna ishara itatendeka kwako. Hakuna muujiza utatendeka kwako. Hakuna baraka itakuja kwako kama hujaamini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilipoamini, maombi ikaombwa, Bwana akaonekana kwa njia ya ajabu. Bwana apewe sifa. Ile pepo ilikuwa inanitawala ya ulevi ilibidi iondolewe kwa nguvu za maombi kwa muda mrefu. Na nikasikia kabisa hiyo kipindi neema ya Mungu vile ilikuwa inatawala, huwezi elewa ni nini iliendelea. Bwana apewe sifa. Vile roho alisuka akatembea, alitembea kwa njia ya ajabu kupigana na ile roho ya ulevi ili itoke ndani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilipoisha, niliposimama nilikuwa najiona mtu msafi kabisa. Nilijipata niko na futi mpaka nikashindwa ni nini nilikuwa, akili yangu ikarudi, nilikuwa wapi? Mchungaji akasema kulikuwa na operation kubwa. Sema operation. Si ya daktari, sema operation ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiona mtu maombi inaombwa, mtu anaanguka chini, usianze kumhukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna dada wakati tuliomba hapa last week but one, ni mgeni mimi sijawahi muona. Lakini ukiona ile operation Mungu alifanya kwake ilikuwa kubwa. Na zile roho zilikuwa zinamteka nyara, zilianza kuongea na kusema sisi tulikuja ili tumutese na watoto asikae kwa ndoa. Na wakati ile operation yote iliisha, zilitii katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Baadaye ndio mliona pale wale mlikuwa hapa kanisani, ndio mliweza kuona kwamba kulingana na hali vile iliendelea, Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu aliweza kutenda mambo ya ajabu, kwa maana neema yake inatosha. Nilipomuuliza hata yeye hajui ni nini iliendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siri hiyo, yeye asimame kwa imani, asili kumngojea Mungu. Ile pepo iweze rudi kwa maisha yake, lakini lazima aende akanyage kwa madhabahu, aseme nimesimamisha hii dhabihu ili ile pepo nilifukuziwa tuachane milele. Pia Yesu makofi. Bwana asifiwe.
Wakati niliposimama nikaona hiyo operesheni kubwa, ile roho mbaya ya ulevi wakati ilienda, Mungu alinijalia neema, akanisafisha, akanitakasa, akanipa kipawa na vipawa mbalimbali. Ndio mnaniona leo. Bwana asifiwe. Na mimi nikawa mwerevu, nikakuja baadaye nikamtafuta, maana alitoka mbali, alikuwa na crusade hapo. Nikaenda nikamwambia, nashukuru Mungu kwa maana nimeona fadhili zake. Bwana apewe sifa. Nikasema nimesimamisha hii dhabihu ili yale maovu na maroho baya yameenda, yasije yakanirudia tena. Mungu anilinde. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile roho ya kuona hawa wachungaji pengine wanataka pesa na nini na nini iliondoka. Nikaona kuna umuhimu wakati umesimamisha hii dhabihu, Mungu atasimama pamoja na wewe, hautatingizwa kamwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye alijua siri ni gani. Amejenga nyumba yake, amejenga kanisa ya Mungu, ameitolea. Ukitaka kusimamisha dhabihu kwa Mungu, Biblia inasema ni kitu ya gharama, sio 50 ama 100. Kama una utajipanga, ni kitu ya mpango na ni kitu ya gharama, ili Mungu asimame na wewe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tumeona hapa akapewa na akaambiwa, umefanya vyema, umeomba hekima. Wewe hukuomba roho za maadui wako, wewe hukuomba utajiri, bali uliomba upate akili, upate hekima, ili neema ya Mungu itawale. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, wewe ambao umeamua uokovu, kwanza muombe Mungu na umwambie, nipe hekima na maarifa na busara. Hapa tumetajiwa mali, tumetajiwa fedha nyingi, lakini wewe kama hujapata hekima, ukipewa hizi pesa nyingi zitakuangamiza. Hata kanisani hapa hatuwezi kukuona, utaanza kuongea vibaya. Kwa sababu gani? Ile roho ya zamani haitaondolewa. Bwana apewe sifa. Ndio mnaona wengi wanainuliwa kama hawajampata Kristo, na maisha yao yanaenda hivi hivi, kwa sababu ile kitu Mungu amewapa wanatumia vibaya. Kwa hiyo njia wanakosa neema na kibali mbele ya Mungu, na wanakosa heshima. Kwa hivyo tunaenda katika miaka ya siasa sasa. Tuombe Mungu atupe viongozi wale watakuwa kama nani? Kama Suleiman. Wenye watakumbuka kanisa inafaa ijengwe, wenye watakumbuka kuna wajane, wenye watakumbuka kuna masikini, wenye watakumbuka kuna watu waliowachagua wanawahitaji, lakini si kwamba watakuja kuwahitaji after 5 years. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Neema ya Mungu siku zote inatosha, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, unaweza kuwa na pesa kidogo, lakini ukiwa na hekima kama Suleiman utaitumia vizuri, utawekwa biashara nzuri na utainuka. Neema ya Mungu itashuka juu yako, na Bwana kwa sababu ni mwaminifu atazidi kuwa pamoja nawe na utaona neema na baraka nyingi. Kwa hivyo yeye alipopata nafasi hakuomba maadui wakufe, hakuombea watu mabaya, yeye aliomba neema na akasema, Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe unaweza, usimame pamoja nami, unishike mkono, unijalie neema na baraka, kwa sababu neema ya Mungu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Ndio maana anasema kwa neno lake, kama mtakubali kuniita na muniamini, nami nitaitika, nitaonekana kwenu na kati kati yenu nitatembea. Kwa hivyo akaambiwa, kwa sababu hakuomba mali, sasa atapewa mali, sasa atainuliwa. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu imeonekana sasa, kwa sababu amepewa hekima, amepewa maarifa. Hata akipewa sasa mali nyingi atajua kutumia. Neema ya Mungu itatosha. Bwana asifiwe. Tupige Yesu makofi. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo yeye kwa sababu alipewa hekima, akaambiwa hukuomba mali na hukuomba roho za maadui, lakini sasa nakupa mali na vitu vyote vile ambavyo hukuomba, sasa napeana kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neema ya Mungu inatosha. Kuna yale madogo unayaona, usiyaone hayo, maana Mungu anakuja kutenda mambo mapya. Hata yale uchaomba Bwana ataileta kwako katika jina la Yesu. Bwana anasema ataleta mambo mapya kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama vile alimfanyia Sulemani Fadhili, na sisi pia atatutendea, kwa maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Kumbuka hapa, yeye huyu Sulemani siku zote alikuwa na shukuru, alikuwa mtu wa shukrani, alikuwa mtu wa kusema Mungu, vile ulimfanyia baba yangu, anamkumbuka baba yake, kwa sababu ufalme umetoka kwa baba na baba yako. Kusoma kutoka kwa hiyo Wafalme wa Kwanza 1 inasema yeye ndiye alisema mwanaye ndiye atakuwa mrithi, maana kuna kitu aliona ndani yake mpaka Mungu pia akakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Onyo sasa, Bwana akamwambia Suleiman, kama usike mauzia, usike hekima yangu, usiende kwa njia za uovu, ufuate amri zangu, nitafanya siku zako kuwa nyingi, utakuwa mtu wa baraka, utainuliwa, utaona neema na baraka nyingi, na Yesu atatawala, maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Kwa hivyo yeye ufalme wake ukawa rahisi. Kwa sababu gani? Alimjengea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alimjengea Mungu na Mungu akamulinda na maadui, akampa hekima na maarifa na busara. Ndio maana neema hiyo ilitosha, kwa sababu Mungu anastahili sifa zote na utukufu ni zake. Yoyote atakayeingia kwa hii nyumba, kwa hii madhabahu mapya ambayo Bwana ameijenga kwa ajili ya utukufu wake, yeye chochote kile ataomba na Mungu na amtendee katika jina la Yesu. Mungu na amtendee, neema yake na ionekane, ili utakaso uonekane kila jambo Bwana atakalolitenda, maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu na neema yake inatosha. Biblia imesema ile nyumba ikatakasika, kila mmoja aliyeomba mahali pale kwa shida mbalimbali, kwa mahitaji mbalimbali, Bwana Mungu alionekana, Bwana Mungu alitenda makubwa, kwa sababu alichagua kumwamini Mungu. Hata kama kulitokea nini, alichagua mimi nitatembea na Mungu siku zote. Kwa hivyo na mimi Mungu amenipa uwezo na mamlaka, nimetakasa hii nyumba. Ukiomba kitu Mungu akutendee. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hii nyumba imepata kibali mbele ya macho ya Mungu, na wewe ukiomba na ukiamini, Mungu atakuacha kama vile ulivyo, atakuinua, atakutendea makubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Roho huyu wa Mungu aliposuka na akaona kumbe ni ndoto, yeye mara moja tena alienda ili amtolee Mungu, kwa maana wameonana. Roho amesuka. Sio kama tunaelewana hapo? Roho amesuka, ilibidi naende tena afanye karamu, aweze kuonana na watu, atoe sadaka zingine kwa kumshukuru Mungu. Roho akisuka, hata hapa wakati tunaomba uweze kujizuia, kwa maana si wewe. Kazi yako ni moja, kuamini tu. Kazi yako ni moja, uchague imani tu. Unapoamini mwachie Mungu mambo mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Nilihubiri mahali mwingine akasema, mimi hata mhubiri namna gani, hiyo roho haiwezi zika mimi. Nikamwambia wewe ngoja kwanza, wewe ndiye itasika vizuri. Bwana apewe sifa. Nikamuuliza unaamini? Anaitika naamini, lakini mimi huwezi nisika. Bwana apewe sifa. Nikajua huyu anaamini, lakini kuna roho ingine ndani yake inafaa iondolewe ili Mungu amtumie kwa kazi yake. Bwana apewe sifa. Ukisikia na ukisoma maandiko, Biblia inasema mahali pale wanafunzi walienda kukemea ile pepo bubu ikutoka, walishindwa. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu alipoingia mahali pale aliikemea Ikamtia kifafa. Biblia inasema ikamtia kifafa na ikaenda katika jina la Yesu Kristo. Ile pepo ilipoenda, yule kijana aliyekuwa na pepo bubu ikaamuliwa na Yesu katika jina la Yesu, ikaenda. Kuna pepo ingine hata tuombe namna gani, kama umesimama itaenda. Mnanielewa? Lazima mieleka mbalimbali, ndiposa hiyo roho ipigane, Roho Mtakatifu apigane na hiyo roho mbaya iende, ili ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Lazima ikupige mbalimbali,
Bwana apewe sifa. Hata roho ya umasikini inapotoka ndani ya mtu, kwa maana ilitaka akae umasikini ateseke, itatoka hivi hivi, itatoka rahisi, itatoka rahisi. Lazima itoke na full force, maana imeamulizwa. Bwana asifiwe. Maana Mungu anataka sisi tukae kama watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama Mungu anataka tukae kama watoto wake, alafu tukute hapa kando kuna pepo inataka kutuzuia, tumepewa uwezo. We have given power and authority to command kazi ya shetani ili iende, tufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kuachilia roho yako, usijali ni nani mko na yeye. Wewe ndio unajua unatoa wapi, unapitia nini. Wewe ndio unajua kule mbele unaenda ni wapi. Wewe ndio unajua ni magonjwa ngapi inakusumbua. Wewe ndio unajua peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio unajua ni shida gani, ni magonjwa gani inayosumbua maisha yako. Wewe ndio unajua nataka Mungu leo anitendee maisha yangu yabadilike katika jina la Yesu.
nini ili maisha
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hiyo imani, katika neema ya Mungu, wewe usipojitolea
na uamini, uanze kuangalia wengine,
utachelewa na neema ya Bwana Yesu haitakufikia, kwa maana utakuwa uko na wasiwasi katika
safari ya imani, na si wewe, bali ni ile roho iliyo
mbaya. Bwana asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kuangalia na kujua kama umemchagua Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umemchagua Kristo, umechagua imani yake, umechagua kutembea na yeye, hata wakati wa kuomba usiangalie ni nini iko karibu na mimi. Usianze kuangalia huyu mwenzangu atasikia mimi ninasema nini. Achilia roho kwa Mungu na mwambie Mungu, na mimi nisitoke kama vile nilivyoingia. Mahali popote pale upo, bora uwe na imani na umwambie Mungu, na mimi leo badilisha maisha yangu. Bwana apewe sifa. Haijalishi uko kanisani ama uko nje, bora unasikia sauti yangu. Kama unamwamini Kristo, usifiche dhambi na usifiche katika dini. We mwambie Mungu ukweli. Ile roho ya ndani Mungu ako na uwezo wa kuiondoa ile isiyo yake, ili upate kufunguliwa na kuishi maisha yaliyo mema. Bwana apewe sifa. Wale mnakumbuka miaka ya zamani tukiwa na kanisa hapa chini kwa leli, kuna mama tumbo ilimsumbua miaka mingi. Alipoletwa mahali pale tuombe Mungu. Nilipoomba maombi, hata alikuwa huko nyuma kabisa. Nilipoomba na nikamwambia mama, uamini, maana roho wa Mungu hakuna mahali hawezi fika. So long as unanisikia hapo. Bwana apewe sifa. Tulipoomba Mungu, ile mpira, mnaona hii kifuniko ya soda, ile mpira ya ndani, Mungu alitenda maajabu, ikatoka tu kwa tumbo na matapiko pam mpaka chini. Maana hiyo haitaki hospitali, hiyo ni pepo aliyesukumiwa ili ateseke, na akapona, akamshukuru Mungu sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile kazi kubwa Mungu anatenda, tunashukuru. Ni wewe tu jiachilie kwa Mungu na umwambie Mungu, leo ni mimi. Na ukisikiza kwa roho, kama mtu ameamini na amejitolea na anataka Mungu amsaidie, utaona hata maombi ikitembea, hata jina lake linatafutwa haraka katika jina la Yesu, ili vile vizuizi iliyo mbele yake Mungu Baba apate kuondoa. Tunaishi kwa neema kwa ajili ya hii madhabahu. Tungekufa zamani, Mungu ametujalia neema kwa ajili ya hii madhabahu. Hata magonjwa ingetumaliza, lakini kwa sababu Mungu anaishi kwa ajili ya hii madhabahu, tuko hai, tunashukuru jina lake. Tupige Yesu makofi.
Afurahiangi na hii madhabahu. Shetani afurahiangi na wale waliokoka. Shetani afurahiangi vile mliachana ukatoka ile Misri yake ukaingia Kanani, mahali kuna maziwa na asali. Apendezi. Anakasirika sana akikuona uko pande hiyo. Hata kama ujipake mafuta unang'ara na ujipake boda. Si mnaelewa hii boda boda hii? Ni boda boda ama ni boda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale mnajipaka hiyo boda muombe sana mvue isiwanyeshe. Mimi karibu niwache jirani yangu na nikaona makosa makubwa, sikujua, nikamwambia I'm very sorry. Bwana asifiwe. Tumeenda mazishi mahali tuko wengi na nyumba haiko karibu. Wacha mvue inyeshe huko. Ndio watu wajuana. Kumbe wao kwangi mweupe. Ai. Karibu tukose. Bwana apewe sifa. Alafu akanikaribia akaniambia, sina bishop, ni vile nimenyesewa. Ala. Na akajitambulisha, nikajua kumbe ni yeye. Tulicheka kwa gari na safari ilikuwa ya mbali. Kitambo tufike nyumbani, nikalaumu hii boda kabisa. Sababu anasema tubebe kidogo, gari yetu iko mbele na mvua imefika chini. Na hakuna barabara, kila mtu anajikaza atoke hapo, ikinyesha kabisa mtakwama, mtatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaona leo? Tuombe Mungu. Leo. Tuombe Mungu. Leo. Tuombe Mungu. Ile roho ya ndani isiyotokana na Mungu iondolewe. Bwana asifiwe. Unajua tukikubali kwa Mungu hivyo ni rahisi kuenda. Ili tufunguliwe nyota na baraka zetu na tumuone Mungu aliye hai. Kuna pepo inaweza kuamilia mtu saa yote ni hospitali ya magonjwa, lakini tutaiamuru katika jina la Yesu. Na wewe unisaidie kuamini ili ione hao watu wameamua, hapa sina nafasi yangu, wacha niende niache watu wa Mungu wakae kwa njia ya amani, kwa maana hawa wameamini ni Kristo, sio Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtoto nilipata hapo nje akaniuliza, kwa hiyo bishop, hii kanisa yetu yote imebomolewa, tutaombea wapi Sunday? Nikaona kama huyu mtoto ameona kanisa imeisha, watu wazima watasema nini? Nikamwambia usijali, tunachenga. Enda urudi Sunday, utakuta imeisha katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mtoto anasikia ana miss church. Uliza mwenzako na wewe. Muulize na wewe. Muulize na wewe. Muulize na wewe. Muulize Sulemani aliomba hekima, wewe unaomba nini? Muulize unataka gari ile ya kuvaa mjanga ama ni matatu? Bwana asifiwe. Ombeni mtapewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye akaambiwa kama atatii amri ataishi siku nyingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shetani anaweza katia watu masiku waondoke dunia haraka, lakini kama utamngojea Mungu, na hapa ndio siri imefichwa, wale wanaomngojea Mungu ni kama mlima wa Sayuni na miaka yao ni nyingi. Hata wewe uliookoka, enda uone ule ako age mate moja na wewe, msimame hivi, hata mpige picha kidogo, hata hii ya simu mpige kidogo, utaona hii mtu ni mzee kabisa, lakini wewe umeneemeshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wale wameokolewa na Kristo wanakaa ndani yake, wameoshwa na damu ya Yesu. Ni kama watu wadogo, lakini akitoa kitambulisho ndio utasema kwa hii ni yako. Ni kwa sababu wameoshwa na damu ya Yesu Kristo. Nataka niwaombee neema kwa Mungu ili maisha ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Tusimame mbele ya Mungu. Wana haki wale waombao. Yesu akasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka. Sema ni alipofanya yote, alipojenga nyumba yake, nyumba yako na ukuta uliozunguka kule Yerusalemu. Baba Mungu wa mbinguni, Na alipotoa dhabihu na sadaka ya hatia na kuteketeza, Biblia imesema ulishuka kwake usiku kule Gibeoni, ulionekana Baba, ukamwambia Mungu aombe chochote. Naomba leo wale wote wameamini, wale wote wanaonitazama, wale wote wameamini neno lako kwamba maisha yao inaweza kubadilika, inaweza kubadilika, inaweza kubadilika. Umasikini unaweza badilika, wewe utajiri na mali kama vile ulimfanyia Sulemani. Wale wameamini watendee katika jina la Yesu, watendee. Wale wameamini watendee katika jina la Yesu Baba, watendee. Wale wameamini watendee katika jina la Yesu. Ule Roho wako Mtakatifu aliyesuka Baba wakati Sulemani aliyetoa dhabihu kule Gibeoni, Mungu wa Israeli, naomba uonekane kwa sababu unaweza. Naomba uonekane kwa sababu unaweza. Wale waliosukumiwa roho ya umasikini, roho ya magonjwa, roho ya kutofanikiwa, roho ya struggling, Baba uonekane kwao. Wale waliosukumiwa roho wasikutambue kama Kristo. Hizo roho zote Baba ambazo zitokani na wewe, na siamuru katika jina la Yesu. Na siamuru katika jina la Yesu. Na siamuru katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Sikataa katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu hizo roho. Kataa katika jina la Yesu. Kataa magonjwa. Kataa laana. Kataa mapepo na majini. Kataa kazi ya shetani. Oh, ribanamkarabo. Oh, Jesus, revive. Shuka kwa wenye imani. Shuka kwa wenye imani. Badilisha maisha yao. Badilisha maisha yao. Wale wamesukumiwa kifo, waondolee kifo Baba. Waondolee Baba wa mbinguni. Waondolee mateso Baba. Waondolee umasikini. Waondolee vita ya shetani. Waondolee struggling Baba. Wafungue mahali wamefungwa. Oh, haleluya. Kila kifungo ya shetani ndio kwa maisha yao. Kataa kifungo hata wanafunzi wote. Kataa kifungo. Ndio. Ndio. Kataa kifungo. Kataa kabisa. Roho Mtakatifu shuka watawale. Shuka sasa, shuka, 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 shuka. Oh, riba. Oh, Jesus. Katika jina la Yesu Baba. Tawala Mungu wa Yakobo. Tawala Simba wa Yuda. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Baba. Hallelujah. Wafungue, wafungue. Wafungue sasa. Wafungue sasa wenye imani. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, kataa vifungo, kataa vifungo. Yes, Lord. Yes, yes, yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Tawala sasa. Tawala sasa. Tawala Baba. Ndio hiyo Lord, ndio hiyo. Oh, Jesus. Oh, Baba. Oh, control Baba. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala Baba. Tawala Rabi. Tawala katika jina la Yesu. Oh, Baba Mtakatifu. Tawala katika jina la Yesu. Oh, naomba uonekane. Naomba uonekane. Naomba uonekane sasa. Naomba uonekane sasa. Hiyo roho ya magonjwa ikatae. Hiyo roho ya magonjwa ikatae. Hata kama ni HIV, hata kama ni asthma, hata kama ni malaria, hata kama ni malaria, kataa, hata kama ni homa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo Naila, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Shindwa katika jina la Yesu. Tawala kwa sababu wewe ni Mungu. Oh, unaweza Baba. Unaweza Mungu wa Yakobo. Unaweza Simba wa Yuda. Tawala watu wako Baba. Wale wameambiwa na shetani wasimalize mwaka huu. Hiyo roho wamesukumiwa ya kifo. Tumekataa. Ndio. Kataa kabisa. Ndio. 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 Kataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti. Kataa katika jina la Yesu. Kataa kabisa. Kataa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Roho ya kifo tumekataa, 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 tumekataa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shindwa hiyo roho ya mauti. Tumeifunga usiku milele. Naomba Mungu utawale. Kuna watu wako na mali, Na hiyo mali iwasaidie, haikae kwa mkono. Hata wakilipwa mshahara, hata wakilipwa mshahara, hiyo pesa isaidie. Wanaishi kwa madeni. Tumekataa hiyo roho ya madeni kabisa kabisa kabisa, tukanyaga hiyo roho. Oh Jesus, ondoa hiyo roho ya madeni, ondoa roho ya madeni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh haleluya. Ribabagantarabosi karaba. Oh ribagantarabosa. Nenge Yesu ribagantarabogoraga. Baba unaweza, Baba unaweza, Baba umejaa neema, umejaa huruma Mungu, umetusaidia, umetutoa mbali. Hii madhabahu umejenga Baba, ili tubarikiwe Mungu na tukuone, ili tubarikiwe Mungu na tukuone. Kwa hii madhabahu mapya tukuone Mungu, tumekuona kwa ile mzee miaka hiyo yote, na kwa hii mupe tukuone Baba, tukuone katika jina la Yesu. Kwa hii madhabahu mapya bariki watu wako, uwainue katika jina la Yesu. Yoyote amezungukwa na madhabahu ya nyumbani, katika jina la Yesu ivunjike hiyo madhabahu. Kataa kabisa, ndio hiyo, kataa katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya nyumbani ivunjike, ivunjike katika jina la Yesu. Moto wa Roho, moto wa Roho, shuka, shuka, haribu madhabahu, shuka, haribu madhabahu, madhabahu yote tumeivunja katika jina la Yesu, tumeivunja katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Yesu utawale. Baba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nimewaombea baraka kila mmoja mwenye ameamini, haijalishi anapitia hali gani, Mungu utembee na yeye. Wengine hawana watoto, ukabariki na watoto baba yangu. Wengine hawana kazi Baba, naomba ukabariki na kazi ya mikono katika jina la Yesu. Wale wote wamesimama Baba na kuwa baraka katika kanisa hili, kusapoti mjengo huu na mahitaji ya kanisa hili Baba, ukabariki na uwalinde, uwafungulie milango mingine, uwainue kwa kiwango kingine, utamalaki na uonekane, utamalaki Baba na uonekane. Na kila roho yenye kuinuka kupinga madhabahu mpya, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa hiyo roho. Shindwe milele. Naomba Baba utawale, kwa sababu wewe ni Mungu. Neema yako itutoshe, tuone baraka zako. Nimeomba heri, nimeomba amani, nimeomba baraka, nimeomba kuinuliwa kwa watu wako katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Maskini ikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo huvumilia, upendo hauchokeshi, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo huvumilia, upendo hauchokeshi. Nikiwapa maskini, ikiwa sina upendo, mimi ni kitu bure. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani hakuna hata maji.
Kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Watutesa, watutesa, watutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Tunakushukuru Bwana siku ya leo, kwa pendo lako kulituonyesha. Ulimtuma mwana wako wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru Bwana siku ya leo, kwa pendo lako kulituonyesha. Ulimtuma mwana wako wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu. Nasema asante Bwana. Nasema asante, asante Bwana. Sina la kukupa bali ni kushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Nasema asante Bwana. Nasema asante, asante Bwana. Sina la kukupa bali ni kushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Mwana wa Mungu alisulubishwa, aliteswa pale msalabani, damu ilimwagika pale mtini, ili kupatanisha na Mungu Baba. Mwana wa Mungu alisulubishwa, aliteswa pale msalabani, damu ilimwagika pale mtini, ili kupatanisha na Mungu Baba. Nasema asante Bwana. Nasema asante, asante Bwana. Sina la Mungu Baba nikushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Nasema asante, asante Bwana, sina la kukupa bali nikushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Uinuliwe milele na milele, utukuzwe Bwana dunia yote, matendo yako Bwana yatisha. Fadhili zako Bwana zadumu, uinuliwe milele na milele. Utukuzwe Bwana dunia yote, matendo yako Bwana yatisha. Nasema asante, asante Bwana, sina la kukupa bali nikushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Nasema asante, asante Bwana, sina la kukupa bali nikushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka kinywani mwangu. Nasema asante, asante Bwana, sina la kukupa bali nikushukuru. Natoa dhabihu za shangwe na furaha, vifijo nderemo toka